Mtazamaji wa Mashwishwi TV, tuko maeneo ya Karume hapa, tumekutana na watu wa Yanga wapo hapa, sijui kitu gani kinaendelea maeneo haya, na tumekutana na Kigelegele. Kigelegele nadhani mtazamaji si mgeni sana katika sura yake ambayo wewe unamtazama. Kigelegele inakuwaje? Mama Samia anakitambua hiyo.
I love you Yanga. Mwa, mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee na kukeleka waendelee kukeleka. Sisi au Dar es Salaam Young Africans, we are here at the Karume today. Tunakwenda kwa kuhamasishana juu ya kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye mechi yetu ya klabu bingwa tarehe 2 dhidi ya Al Ahly. Na tunawaambiaje shabiki wa kweli, twende uwanjani, zima TV, tukutane uwanjani kuhakikisha tunamkalisha Al Ahly aka Pwagu, kwa sababu Pwaguzi tulimalizana naye. Pwaguzi ni wa hapa hapa Bongo, tulishamalizana naye. Kwa hiyo tunamsubiri Pwagu, Pwagu aje naye tumkalishe, maisha yaendelee. Tumedhamiria msimu huu na tukiamua wananchi, huwa hatuna jambo dogo. Lengo na nia ni kuhakikisha tunabeba kombe la klabu bingwa na medali vyote kwa ujumla, yani tukose yani chochote, lazima tuondoke na chochote msimu huu katika mashindano haya. Tumedhamiria, nia tunayo, biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Tuna imani na matokeo mazuri na wachezaji pia tunao sisi hao.
Kigelegele, Al Ahly timu kubwa sana na hamasa inaanza sasa hivi. Unaona kitu gani kinakupa ujasiri zaidi ya kusema kwamba tutaondoka na pointi 3 Al Ahly, ambapo nyinyi mmewaita Pwagu?
Al Ahly ni Pwagu. Na tuna imani ya kuondoka na matokeo chanya tutakapokutana naye, kwa sababu ama zao zilikuwa ama zao, sasa ni ama zetu sisi. Tunauhofia uwezo wao, sasa ni ama zao lazima ile kwao. Al Ahly ni jina tu ambalo lilishajengwa enzi hizo, kipindi hicho cha analogi. Sasa hizi tupo kidigitali. Sisi hiki ni kizazi cha kidigitali. We njoo na historia zako, sisi historia fukia kanyaga ya kale ya nuki, tunaangalia ya sasa. Ndio maana hata leo hii ukianza kutuletea historia sijui eti na sisi tuliwafungaga 6, tuliwafungaga 5.
77.
Hasa unatuletea mambo ya historia sisi, tunaongelea cha sasa. Ukiona sisi tunafaidi, ndio maana tunavowekea yale mabango vile ya hamsa, tunavowekea yale mabango ya 5, wanasema eti oh, sijui haya, kwani na nyesi mnasema tumeshatufunga sisi hizo? Kawekeni na nyie mabango afu tuone la nani linauma. Dada deki kwa masiala nini?
Wanasema mwisho wenu mabango tarehe 25. Wanaenda kwa kenda kwa kanda wale goli nyingi zaidi, nyinyi mtakuwa na uchungu, mtayatoa wale mabango.
Nakwambiaje? Wao dua la kuku walimpati mwewe. Wao ni kuku, sisi ni mwewe. Waombe wanavyoomba, wafanye wanavyofanya, lakini kifaranga lazima kiondoke. Namaanisha kwamba wao watuombee sisi kufungwa, hatufungwi ng'o. Sisi tuna baba, hivi quality hii ya Yanga unawaona kina Mamelodi huko, kina nani, kina Al Ahly, sijui kina Wydad, kina sijui nani huko, sijui Casablanca, sijui kina nani, wote sasa hivi wameanza ho, we need Pacome, we need Maxi, we need Diarra, sasa we need sijui Dickson Job, Bakari Mwamnyeto. Sasa yani wao wanawatamani wachezaji wetu, itakuwa ni kitendo cha fedheha wao wanaotamani wachezaji wetu, alafu eti sisi tufungwe na wao. Ina maana wakitufunga inamaanisha sasa kwamba huu ubora wanaoona kwa wachezaji wetu utakuwa ni kwamba wanatuetia. Na hii mimi naongea na wachezaji wetu. E bwana, mnavyoona mnagombaniwa, ndio inabidi sasa weka shosho, hakikisha mguu wa shingo, mguu wa roho. Sina shaka na beki zangu, sina shaka na washambuliaji wangu, sina shaka na winga zangu. Kwa sababu kwa Yanga sasa hivi tuna winga kama beki, tuna beki kama winga. Yaani hata ukimwangalia huyo yao Kwasi, unaweza ukasema labda huyu ni winga au ni beki. Kwa hiyo wanapata kimuhemuhe. Kwa hiyo mimi na imani nawaambia hivi, wachezaji wetu mnaogopewa sana. Yaani hiyo jenga confidence. Amini hakuna klabu yoyote hapa Afrika sasa hivi inaweza kutufunika sisi. Pambaneni, hakikisheni kila mechi tunayocheza ni kama fainali. Tuna imani tutatwanga na tutaingia hatua inayofuata na kuhakikisha tunakwenda Fainali ya klabu bingwa. Kama tuliweza kucheza fainali ya Confederation, ya why tushindwe kwenye fainali ya nini klabu bingwa? Anasema sijui.
Lakini za chini chini nimesikia kwamba Max Nzengeli tayari wenzenu Simba Sport Club tayari kuna mzigo mkubwa wanaotia wa aina yoyote ile wanamchukua yule mchezaji. Kwa hiyo umelisikia hilo na unaliongeleaje Kigelegele?
Mimi nimeona maandiko nimeona wanaandika andika. Unajua sometimes niseme tu hata nyinyi waandishi wa habari, unajua na nyinyi waga mna timu hapa Tanzania, timu ni mbili tu. Yaani ila sasa mnacho mimi najuaga hata kama uko kule kule unakuwa upo kimwili ila kiroho uko Yanga. Kwa hiyo ili watake yani mnakuwa mnataka mbalance story. Hivi wewe wachezaji wake wenyewe wakati anawasajili so walikuwa wanatuambia hapa umeme unakatika, sijui bahari itafanyaganyika.
Bilioni 3.
Haya kimeishia wapi? Leo hii uanze kuwatamani wachezaji ambao ulikuwa unawapona. Huo ni mchezaji gani kwanza ambaye labda atakuwa na akili fupi kama vipimo vya kaptula na ya kwanza kuvaa ya mwisho kuvua? Hakuna. Kwa hiyo wao acha watamani, wataishia kutamani, lakini wataishia kula kwa macho. Sisi naamini hakuna timu ambayo inaweza kulipa wachezaji wetu zaidi ya klabu ya Yanga Afrika yenyewe kuwalipa wachezaji wetu mshahara mnono na maisha mazuri. Young Africans.
Unazungumziaje jezi? Kwa sababu jezi za msimu uliopita wasema si kuna magemu si nini. Jezi za sasa hivi unazizungumziaje za klabu bingwa?
Kwenda kuziulizia tu kwenyewe wanaona aibu. Wamekaa wamefyanta mikia, wako kimya, wamefyanta na wanasema eti bora kwenye shughuli yao sijui mechi yao wataenda wamevaa labda suti. Masuala ya kuvaa sijui lingo lina mavinywaji vinywaji tu vinywaji lina mamistari ya kontua halieleweki, jezi halieleweki. Jezi kali yenye ubora yenye maana ya kila kilichopo kwenye jezi ni ya Young Africans. Sisi hao jezi ya Yanga kile unachokiona pale ukikiuliza utapewa maelezo yake. Wale wenzetu kawauliza yale mamistari, waulize uli design hivi uliweka ilikuwa inawakilisha nini? Hatosema, hatokupa majibu. Sisi hao raha imefika, raha.
Raha imefika.
Raha imefika, raha.
Bwana Kigelegele anasema raha imefika, wacha wakajimwemue.
Wacha tukajimwae
Lakini kesho msije mkatoka ovyo.
Wewe kesho tunapiga mtu goli mbili, shakwambia wewe.
Nani unamuona pale?
Huyo Belouizdad anapigwa goli mbili.